If you are young at heart, you will be young physically.
Yeah.
Sasa wewe mama, unataka nikae guka, nikae nimechapa, ukirudi hapa unaanza kushangaa na huyu jamaa kwani anakaa aje?
No, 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 no. There is something wrong going on somewhere.
Eh?
Do you? Hi, sweetheart. How are you?
Good to see you.
Good to see you, honey.
Looking nice.
Wow.
Eh?
Wow, na inakaa hii Amerika imekulinda vizuri, sweetheart.
Eh?
Umevaaje?
Kwa nini?
Eh?
Umenyoaje?
Kwani
Umevaaje kiyoyo?
kiyoyo?
Hey.
Ai sweetheart, kwani ni mbaya nikivaa hivi? I mean, don't I, I'm looking good for you.
No, no way.
Hmm?
No.
Hebu nikuulize, na huyu ni nani?
Nilikuwa nakujua na mme wangu na amechelewa, sijui mbona amechelewa.
Yeah. Uh-huh. Alikuwa oh, bwanaka alikuwa kuja.
Amenikalisha sana hapa. Yeah, amenikalisha sana.
Eh. Uko na bwana na uko na watoto?
Yeah, niko na bwana na niko na watoto wanne na niko na wajukuu.
Mm. Mm.
Nimekuwa kwa ndoa for 32 years.
For 32 years.
Yeah.
By the huyu si mgeni kwa ndoa. Na mimi sijai kuja hapa nikuje mtu wa 32 years, yani mtu nikujia mtu mwenye amekaa na mtu for 5 years, 6 years.
Mm. Yes.
So like sijui nianzie wapi.
Nimekaa huko for 5 years.
For 5 years.
Imekuwa shida kufika hapa Kenya, makaratasi zangu zilikuwa zinasumbua sumbua, but I thank God kwa maombi ya mzee.
Yeah.
Mimi naitwa Jacinta, nimetoka US, nafanya kazi ya caregiving.
Mhm. Mhm. Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy Genian BonVi. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans, my good fans. Unapenda sana kama BonVi. Na kama huja subscribe, please remember to subscribe, to hit that button. Tufike pale 100,000 subscribers. Na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Tunasema shukrani tukianza na tukimalizia, my good fans. Ukiangalia hivi tuko wapi? Tuko maeneo ni moja. Tuko maeneo ya JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Cameraman wangu unaweza wanyosha. Nimekujia one of my biggest fan from East Africa. Yani nazungumzia wapi? Nazungumzia Kenya. Hiyo ni my big fan ametoka U.S.A. Ni my big fan amenifuatilia sana. Nikasema kama BonVi, akaniambia utanikujia, utanikujia. So ndio nimekujia hapa airport, ndio nataka kuona kama international, niko hapa international arrival, my good fans, kama unaona. So ndio nilikuwa nataka nione hivi kama ameland na kama amefika, juu alikuwa ameniambia this is the right time ya kufika. Juu alikuwa ameniambia atafika by saa, na saa ni saa ngapi? Na saa ni saa 4:30. So ndio nilikuwa naona kama amefika. Na kama hajafika, juu alikuwa ameniambia nikitoka hapo nitaingia hivi. So nikasema kama ataingia hivyo, okay, it's good. Nafurahia sana. So wacha tu tuende juu. Alikuwa ameniambia akitoka nitaambia 1B. So alikuwa amenipea mpaka mahali sehemu ambayo anapita. Napenda sana my good fans, ukinipigia simu kama BonVi, siwezi kosa kuitikia. Juu naona watu wengi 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 wanakuja, so ndio napenda sana my good fans. Ukikuja nafurahia, ukikuja Kenya, ukifika wapi, hadi ukiwa Uganda, hadi ukiwa Tanzania, mimi kama BonVi mimi nafika juu sina mafan Kenya peke yake, niko na mafan all over the world. Na hakuna mtu mwenye napenda na inamia na natolea kofia kama my good fan. Juu tuko hapa, so ndio naangalia angalia hivi mazee nione kama amefika. Na please, kama niliwaambia, kama ukiland make sure unakuja umeniambia umevaa aje, ndio juu najua watu ni wengi, sio peke yako unakuja, so ndio inanisumbua. Lakini najua juu ni mtu mkubwa, ni mama, niliona mshosho, so lazima my good fans lazima nimuelewe. So sijui labda uende ukawa ndio ule ako pale. Unajua ku approach mtu siku ya kwanza inakuanga ngumu jo, lakini hebu niende cameraman, tuende tuone kama ndio ule amefika. Ndio huyu, acha tuone kama ndio, labda ndio huyu amefika.
BonVi, poa sana, habari ya masiku, uko salama?
Mambo mzuri sana, niko salama.
Nimefurahia sana BonVi, nimekuwa nikikufuatilia sana kwa YouTube.
Ya, ndio huyu mimi BonVi.
Habari ya mzee Koko, habari ya Sara.
Ni mzuri sana, ni mzuri. Bako unajua Sara?
Mumekuwa mkinijenga sana, nimewafuatilia sana sana.
Ya? Yeah. Okay, my good fans, nafurahia sana. Ananiulizia about Sara, ananiulizia about Mzee Koko.
Yes.
By the way tuko Uko salama, nafurahia sana.
Yeah. Yeah.
Na unaweza kuambia watu kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacinta, nimetoka US, nafanya kazi ya caregiving.
Okay, umetoka U.S.A.
Yeah.
U.S.A iko kwaje?
Kuko sawa, ni kuchapa maisha kule.
Nasikia ulikuwa umeniambia Bonvi, Bonvi, Bonvi utanikujia. Ndio huyu mimi hapa, umenileta nini kutoka U.S.A?
Ai.
Tutaona baadaye.
Tutaona baadaye Bonvi, lazima nikuletee kitu. Yeah.
Okay, my good fans manze, nawapenda sana. Kama kuna baadhi ya wale my big fans wako pale U.S.A, wako pale UK, wako pale Germany. Huyu mama tumekuwa tukiongea na is my biggest fan. By then nashukuru sana.
Yeah.
Ulianza kuniwatch bado angali nikiwa na 500 subscribers.
Yeah.
Na bado umeona mpaka sasa tumefika 50,000 subscribers.
Yeah.
Hao ni baadhi ya wale my big fans.
Yes.
Napenda sana kazi yako. By then napenda sana. Ukaniambia Bonvi nataka unikujie, Bonvi nataka unikujie. Ndio huyu mimi hapa.
Yeah.
Nimekukujia hapa.
Yeah.
Na umekuwa for how long pale U.S.A?
Nimekaa huko for 5 years.
For 5 years.
Imekuwa shida kufika hapa Kenya, makaratasi zangu zilikuwa zinasumbua sumbua, but I thank God kwa maombi ya mzee Kobe nimefika.
Yeah. Mzee Koko.
Yeah.
By the way, wengi humuita Mzee Kope, lakini ni Mzee Koko.
Yeah.
Okay, na Mzee Koko, hebu ambia watu ilikuwaje mpaka ukapata karatasi zako?
Nilihangaika hangaika Bonvi, nilihangaika.
Yeah.
Natamani kuja kwa nchi yangu lakini sipati, si rahisi. Maombi ya mzee Koko ilinisaidia Bonvi. Yeah.
Okay, by the way, nafurahia sana, nafurahia sana. One of my big fan anakuja hapa kushuhudia venye Mzee Koko amemsaidia. Hakukuwa na papers, alikuja akilia Bonvi, nimekaa sana U.S.A, nataka kuja nyumbani, nitafanya aje? Ndio huyu alienda kama visitor na amerudi, ndio huyu amepata papers na tutakuwa hapa na yeye na bado atarudi ama bado uko hapa urudi?
Nitarudi, nitarudi, nitarudi.
Okay.
Lazima nifanye kazi Bonvi.
Ya, lazima ufanye kazi. Na huko kazi iko aje?
Yeah. Kazi kule si mbaya, lakini lazima tujitume.
Lazima tujitume.
Lazima tujitume.
Na ni kweli lazima tujitume, unajua kama wazazi na uko na bwana na uko na watoto.
Yeah, niko na bwana na niko na watoto wanne na niko na wajukuu. Niko na wajukuu Bonvi.
Wa, nimekujia mama na ni mama na ni shosh.
Yeah. Shosh.
Ako na watoto wanne na ako na wajukuu.
Yeah.
Oh, kumbe okay, umekuwa kwa ndoa for how long?
Nimekuwa kwa ndoa for 32 years.
For 32 years.
Yeah.
By the huyu si mgeni kwa ndoa. Na mimi sijai kuja hapa nikuje mtu wa 32 years. Yani mtu nikuja mtu mwenye amekaa na mtu for 5 years, 6 years.
Yes.
So like sijui nianzie wapi. You are the big, by the way unafaa kunipea the way forward.
Yeah.
Kwenye hii ndoa kuna watu wako kwa ndoa, kuna mtu ameingia leo kwa ndoa, kuna mtu amekuwa kwa ndoa.
Yes.
So U.S.A wanasema nini?
USK wanapenda sana kazi yako Bonvi.
Wanapenda kazi yangu.
Wanapenda kutazama video zako pale YouTube.
Yeah.
Wanapenda sana. Unafanya kazi mzuri na uko kijana mdogo unafanya kazi mzuri.
Yeah. Napenda sana. By the way, huwa mimi napenda kufanya kazi, napenda kazi ya kuelimisha, si ya kupotoza. Napenda ku at least watu, oh, umesema so umekuja airport, leta nikusaidia. Unajua mgeni akifika isikuje kukaa pale ati Bonvi your big fan amekukujia leo na umemwacha.
Asante sana. Yeah.
By the way, huyu ni my big fan venye umesikia, alianza kunifuatilia nikiwa ngali na 500 subscribers na leo unaona tuli hit 50,000 subscribers.
Yes.
Napenda sana na napenda ile kazi ambayo mnafanya pale hiyo.
Asante sana.
Na mkuwe na hiyo roho. Na umesema hapa airport ulikuwa umekuja ulikuwa unakujiwa.
Nilikuwa nakujua na mume wangu na amechelewa, sijui mbona amechelewa.
Yeah. Alikuwa, oh, bwanako alikuwa kuja.
Amenikalisha sana hapa. Yeah. Amenikalisha sana.
Bwanako.
Yeah.
Ay. So ilikuwa bwanako akukujia hapa. Haya.
Na amenikalisha more than 1 hour.
More than 1 hour. Okay, lakini let's hope, unajua ni venye siku hizi ukikuja unaambia mtu venye umevaa, juu unaona watu ni wengi ukiwa kwa airline, unajua kukwangi na network nini.
Yeah. Yeah.
So sijui tusimame wapi. Cameraman, tusimame wapi ndio tupige mawili matatu na yeye. Camera. So wacha tusimame hapa.
Yeah.
At least naona kutakuwa best.
Nafurahia sana. Umeniambia unaitwa Jacinta.
Naitwa Jacinta. Yeah.
Ya, leo niko na my big fan from U.S.A anaitwa Jacinta. Jacinta ameniambia Bonvi, nataka unikujie. By then nimefurahia sana.
Yeah.
Umekuwa ukiwa na wasiwasi unaniambia Bonvi, kweli utanikujia?
Nimekusumbua sana nikiwa bado niko US. Nasema Bonvi nikujie.
Singekosa kukuja.
Yeah.
Lazima ningekukujia. Na unajua kama singekosa kukukujia nitakujia nani? If kama nisipo kukujia na wewe ni my big fan, hiyo inaweza kuwa mbaya sana sana.
Yeah. Yeah.
So wacha tumngojee tuone kama atafika.
Amenikalisha sana sana.
Amekukalisha jana sana juu nimeona masaa ni saa hii. No, sijui kama ilikuwa aje.
Amenikalisha sana.
Amekukalisha sana. Unaona watu ni wengi hapa airport, sijui kuna wengine wanaenda. So sijui, wacha tu tumngojee tuone. Labda uendo kama mahali tumesimama, mahali
Ama tunapitana pitana naye.
labda atakuja, wacha tu tumngojee. Kama unamtafuta wacha tu yeye mwenyewe si atakosi anakujua. Atakuja. Atakuja, wacha tu tumngojee tuone kama tuone.
Nimefurahia sana Bonvi.
Umefurahia?
Nimefurahia sana.
Umefurahia?
Sana. Sana.
Sana. My fans by the sijuangi mbona kama ukikuja kuniona watu wanasema nimefurahia sana. So manze nafurahia sana. Pia mimi nikipatana na nyinyi pia mimi nafurahia.
Yeah.
Pia mimi nafurahia.
Yeah.
So sijui kama amekuja ama ndio huyo.
Ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Hi, sweetheart.
Ah, good to see you.
How are you? Good to see you, honey.
Looking nice.
Wow.
Wow, na inakaa hii Amerika imekulinda vizuri, sweetheart.
Niko sawa.
Otherwise flight
Unaendeleaje bana?
niko salama.
Yeah.
The only thing I can say, finally, inaitangwa dream come true.
Nimefika.
Nimekuwa nikingoja, nimekuwa nikivumilia na nimekuwa yani mpaka saa zote nawaza na kuwazua because my sweetheart is in a foreign land.
Nimefika.
Na unajua saa zile ako foreign land, ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Lakini mbona sweetheart? Umevaaje?
Kwa nini?
Umenyoaje?
Kwani
Umevaaje kiyoyo?
kiyoyo? Ai sweetheart, kwani ni mbaya nikivaa hivi? I mean, don't I, I'm looking good for you.
No, no way.
But
No.
hebu nikuulize, na huyu ni nani?
Mimi naitwa Bonvi.
Huh?
Mimi naitwa Bonvi.
Umetoka wapi?
Mimi ni
Bebe, huyu ni nani?
Anaitwa Bonvi. Si anakuambia anaitwa Bonvi?
Eh? Na mbona anatuchukua kamera?
see like it was like any surprise, ilikuwa nakuja kukufanya surprise. Mimi nafanya maneno na surprises. Hapa ukifika hapa at least alikuwa amesema like you have memories.
Oh, so that akuwe na ile inaitwa memories are made of this.
Yeah.
Ile mtu saa zingine atakuwa anakumbuka kuna wakati fulani alikuwa airport.
Yeah.
But mbona kuniambia sweetheart mnakuja na mtu? Unajua sasa
Hapana sweetheart. Mimi kile kitu nakuuliza, nijibu swali langu kwanza. Umenyoa aje?
Sasa sikiza baby girl. Sikiza.
Unajua tuko na wajukuu, tuko na watoto wazima.
Sikiza.
Unavaa kama yoyo. Ni vitu gani umeweka kwa mikono hizi?
Sikiza.
Ona hata trouser ambayo umevaa.
Sikiza. Sikiza sweetheart. Sikiza sweetheart. Sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza.
Sijafurahia, sijafurahia. Umevaa aje babe?
Kwani
Hata usinishike. Usinishike.
Sasa today is supposed to be our day.
No.
Tuna celebrate, tuna enjoy.
Usinishike, usinishike.
Hapana.
Just because of what I'm wearing.
Vile uko mimi sifurahii.
Seriously?
Sijapenda.
Listen, listen, listen.
No.
Kuna msemo inasema ya kwamba sikiza baby girl, na nataka usikize vizuri ya kwamba kila nyani ako na starehe yake. Na ngoja, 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 ngoja.
No.
Na kama huwezi kujipenda, huwezi penda mwenzako. Mimi najipenda nikilook smart, I look good for my wife.
Mimi nilikuacha hapa ukiwa uko smart, ukivaa vizuri official.
Kwani hivi kwani navaa vibaya?
Umevaa vitu gani ni kama yoyo?
You know what? Sasa nasikia sisikii vizuri sasa because I don't understand. Umekaa miaka hizo inchi siku zote, then all of a suddenly you are concerned about of what I'm wearing. Seriously, I mean, it doesn't even make any practical sense because we are supposed to be happy. Dressing code does not matter anything. Okay, so okay, hebu nikuulize. So unaona nikivaa hivi nitatongozwa?
Self appearance yako inanionyesha.
Kukuonyesha nini?
Inanionyesha hauko sawa.
You know what?
Mm?
This is very serious. Mi naona tu afadhali tuende tuongelee hii maneno nyumbani because the way naona unaenda si vizuri because
Sitaki, sitaki maneno yako, sitaki.
Mm?
what do you mean?
Nilikuacha ukinyoa vizuri, nilikuacha ukivaa vizuri. Sasa ona vile unanikujia airport kama umevaa.
Hebu ona, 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 hebu ona,
Hadi naaibika mbele ya rafiki yangu,
Mm?
hebu ona.
naaibika mbele ya rafiki yangu.
But I look smart.
Hapana. Huh?
No,
Nice shirt, fitting trouser, bangili poa.
no,
Mm?
wewe ni guka, guka.
Ndugu yangu, sikiza.
Mm?
Si umekuja na yeye. Ndugu yangu, nataka kuelekeza kitu moja.
Mm.
Na nataka sweetheart usikie because wewe nakuongelesha usikii. Umesema anaitwa?
Anaitwa Bonvie.
Bonvi.
Mm.
Ah, Bonvi. Mr. Bonvi.
Mm.
Let me ask you something.
Yeah, ask.
Don't you think if you are young at heart, if you are young at heart, you will be young physically?
Yeah.
Sasa wewe mam, unataka nikae guka, nikae nimechapa, ukirudi hapa unaanza kushangaa na huyu jamaa kwani anakaa aje?
No, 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 there is something wrong going on somewhere.
Oh, so I can see.
Kuna kitu hakiendi vizuri.
So you have lost trust.
Mm?
Kuna kitu hakiendi vizuri.
Ni nini? Si naona ako sawa ama?
Hapana, hapana Bonvie.
Huh?
Hii ananiaibisha.
Mm?
Nimekaa nje 5 years.
Bonvi, I'm annoyed.
Mm.
Narudi anakuja kama amevaa yoyo hivi.
Mm.
There is something wrong somewhere.
So you think I'm dressing like this for unaona ninavaa hivi juu ya wanawake wengine?
Yeah, exactly.
My goodness.
Mm?
You know what? I'm so disappointed, babe. In fact, matter of fact, mtu for the first time mnakutana after long time, bibi yako ako nje, hata kuna gift zako, akona nini yako, akona vitu nyingi zako anataka kukupatia na mfurahi, na pia
Exactly. I'm disappointed.
Mm.
tujienjoy kama mke na bibi, ama bwana na mume, ama bwana na mke.
Oh, oh, nilikuwa nakuuliza mume invest na yeye ama?
Nime invest kwa huyu mme wangu mali mingi sana.
Oh,
Nahangaika huko US nikimtumia fedha. Namtumia fedha. Ona sasa.
hapana, si naona bado mtakaa chini muongee msikizane.
Yeah. Ah, no.
Eh?
This topic must continue at home because according to what I'm seeing, something is not right.
Eh?
There is either insecurity uko nayo, hauko secure, ama you have lost trust. Sometimes that's why unaonanga mimi hata ndio kwa sababu babe nilikwambia. Unaweza kumbuka siku ya kwanza nilikwambia babe, ujue ya kwamba ukienda kufanya kazi nje na mimi niko huku, kuna vile we have to build the level of trust.
Mbona umenikalisha hapa airport hiyo masaa yote?
Sasa
Mm?
1.5 hour. Umenikalisha hapa ndio uende unyoe hivyo uvae hizo vitu ndio unikujie.
Mm?
Nimekaa hapa sana Bonvie.
Oh, umekaa hapa sana.
Nimekaa hapa sana.
Mm.
surely Mr. Bonvi,
Yeah.
huyu ni mtu ameishi Nairobi miaka ngapi? You can know there is traffic. Saa zingine kunakuwa na traffic.
Yeah. Yeah.
Saa zingine pia kunaweza kuwa hata labda accident imefanyika. Sasa wewe unataka kuniambia ati mimi mwanaume mzima na hii miaka yangu yote nilikaa chini kwanza niende ni buy kiyoyo ati ndio sasa nikuje kwa bibi yangu. Come on man. Hata kama nafanya hivi I'm looking for you sweetie.
No.
Mm?
I can't tolerate this.
Yeah?
I can't.
Mr. Bonvi, I think we have to finish this discussion at home because I'm very annoyed.
Mm.
What this baby girl.
Hapana, usikuwa annoyed.
Yeah, this is huyu bwana amekaa nje for some time man.
Mimi nakujiwa na mtu wa kwanza ni Bonvie.
Mm.
Badala wewe ndio ungekuwa wa kwanza hapa.
Accident, sweetheart.
Eh?
Accident ilifanyika.
Bonvie juu napenda kuona video za Bonvie YouTube.
Mm.
Ndio ananikujia hapa mtu wa kwanza badala ya wewe.
Kulikuwa na jam.
Hani, ni nini mbaya?
Sweetheart, hii twisted mind ya wazungu umetoa wapi?
Eh?
Unaona uzunguni imekuingia mpaka hata wewe mwenyewe by the mbona hata wewe mwenyewe nasikia siku hizi umechange kuongea. Mbona umerudi ukiongea? Kwanza hata nywele yako haikuanga hivi. Zamani ulikuwa unaekanga nywele na kwa short. Na wewe mbona nywele zako ziko hivi?
No.
Eh?
Mm?
Mbona wewe nywele zako ziko hivi? Wewe hata sasa wacha tuanze sasa.
I'm very much disappointed.
Eh?
I'm disappointed.
Hapana, usikuwe disappointed hapa.
I'm disappointed.
Si bwanako ndio huyu hapa. Oh.
Mr.
No.
Bonvi, this my wife used to put short hair.
Mm?
Her hair was always short. Mpaka hata I loved her for that. Mpaka even I used to tell her, kwani America na hii America hii inakaa kuna kitu hata mimi.
Lakini but mimi naona nyinyi hapa mna shida. Those are the petty petty things like
Nguo.
No, Bonvie, your wife amekaa nje ya nchi 5 years.
mnaweza rekebisha. Mm? Mm.
Anakuja, anapokelewa na mwingine. Mume wake hayuko.
Hapana, labda uondoka amekwambia labda ni jam
Eh? Na nilimwambia mapema nitalanda hapa at 8.
Nimekuambia
at 8.
Eh.
Mm.
sweetheart ni jam.
Ananiweka hapa mpaka saa 5:30.
Sweetheart ni jam. I'm so sorry.
Mr. Bonvi, I'm sorry. I'm so sorry. But the thing is this, kulikuwa na jam.
Alafu anakuja amevaa magogos, amenyoa box, amevaa vitu kwa mikono mingi, angalia mikono.
Mm?
Guka.
Kwani guka anafaa kuvaaje? Guka anafaa kukaa hivi, anaka mtu amechapa, amejiachilia. Hapana bana. I have to be strong for my wife. I have to look good for my wife. I have to look energetic for my wife. I have to look mtu mmoja hata wife yangu akiniangalia ananitamani, si ati mtu tu amekaa tu hapo tu anakaa sijui style gani.
Mm?
Bonvi, mimi sitaki, I'm so disappointed.
Okay.
Eh?
I'm so disappointed.
I think maybe you know what? Even me, I'm so disgusted. Even me, I'm so disgusted.
Hapana, usiende. Sasa
I can't believe Boni tunashu kitu ndogo kama ati bangili, angalia bangili.
eh? Hapana. Hapana, usiende. Mm.
Bangili.
Mm?
Bangili inatuma tu na nini? Bangili na kuvaa hivi.
Eh.
Ndio inatuma unakasirika na mimi. I don't want anything to do with you. Mimi sitaki hizo.
Hapana, usimuongeleshe vibaya.
Sweetheart. Uzunguni ilikuingiaje? Wazungu wamekuharibu kichwa.
Eh?
I'm disappointed.
Eh?
I'm disappointed.
With my clothing.
Yeah. Zile pesa zote mimi ukutumia.
Mm?
Unafaa ukuwa umefika hapa na gari ambalo nilikununulia. Kwanza gari liko wapi?
Huh?
Gari liko wapi?
Ati nini?
Gari liko wapi?
You know what?
Mm.
Gari sio shida mahali iko. Gari mimi saizi mahali nimefika, I am so disappointed because I have kept myself very faithful no matter how I dress.
You know, Bonvi,
Mimi
Eh.
niliambiwa nilinunua gari na hata ni kama aliliuza.
no.
Aliliuza ana?
Listen, listen,
Mm.
Ana?
Mm.
listen.
Hapana. Eh?
Una
Ana hilo gari aliliuza.
Mm.
mambo ya kinyumbani unaleta mbele ya kamera ya nini?
Mm.
Gari liko wapi? Unataka kuniambia
You know what?
Eh.
nitachukua Uber na niko na gari?
Mimi sasa unajua nini?
Eh?
Unajua nini?
Oh.
I'm annoyed.
Hapana.
Seriously, I am annoyed. By the I am annoyed.
Hapana, usiende.
Wewe sasa mimi naenda Mr. Boni.
Hapana, usijaribu tafadhali kutuacha.
Please allow. No.
Usijaribu kumwacha hapa, ataenda wapi?
Because how can somebody suspect you just because of you, the way you are dressing? Anaanza kusema ati wewe siku hizi unatongozwa. Mimi nimeenda.
Hapana, usiende. Eh?
Nimeenda.
Hapana.
Nimeenda.
Cheki, usiende. Usiende.
Nimeenda.
Eh?
Wewe either ujipange vile tutakutana, we sort out our issues.
Ah, you just go.
Yeah.
Mm?
No problem.
Guy, sasa unaenda hivyo ndio umeenda? Guy, unaona sasa ameenda. Guy, sasa unaona, sasa sijui we huyu bwanako ni mgumu.
Sasa amekuja bila gari.
Eh?
Na niliambiwa nikiwa US hilo gari nilimnunulia aliuza. Nitatokaje airport bila gari?
Eh?
Nitatokaje airport bila gari?
Labda ama alikuja aje sasa?
Ha?
Wewe.
Aliuza hilo gari.
Mm.
Hmm?
Sawa, wacha tu tuende tuone, sijui tutaenda wapi. Cameraman, tupite wapi? Tupite huku.
Twende hivi.
So wacha tu tuende tuone kitu kwa. Oh, usijali, wacha tu tuone vile kutakuwa. You are very